Madam,
Madam.
yani imefikia stage hiyo? Mimi nitembee na bosi wangu?
Yaani mimi ndio nikuulize kwa nini unatembea na bosi wako? Una mume, una familia yako.
Yaani mbona shutuma nzito hizo madam unazonipa jamani?
Sio nzito kidogo, nzito sana. Yaani mpaka una chat na dada yangu wa kazi mnamgombania mume wangu mimi.
Mlete mama, mlete mama.
Mbona mimi sielewi? Yaani
Utaelewa.
Na uweze kutuelewa. Ndio maana nilikwambia hivi unavimba kama puto, tukipiga pini tu umepasuka.
Lete simu yako.
Hebu sikiza nikwambie.
Mlete mama. Tulia, tulia.
Sasa yani
Mama, naomba ukae hapo. Huyu hapa binti amefika. Naomba ukae hapa mama yangu. Vumilia. Ndio unamsaidia binti yako. Binti ni huyu hapa.
Kuzaa
Ndio kuzaa kulivyo eh? Binti ndio huyu hapa. Anakataa.
ndio aliokitukana na msichana wa kazi kwa niachie mume wangu.
Eh? Ndio huyu?
Aliokitukana na msichana wa kazi sema niachie mume wangu.
Eh.
Sasa nakataa nini?
Una mahusiano na Gilbert huyu?
sielewi mnachokizungumza. Yaani I swear, yani sielewi mnachokizungumza, mnaongea kitu gani? Yaani naona kama mnanichanganya tu hapa. Yaani madam, yaani kwa kukuheshimu kote wewe, sio kwa mume wako ambaye ni bosi wangu mimi. Yaani leo hii unanishtumu mimi hivi.
Unajua usimtie hasira na maneno yako ya kejeli hayo.
Kumbe msichana ni mshenzi wewe.
Unajua usimtie hasira.
Sasa mimi yaani nakutia hasira kwa nini? Yaani mama mimi mchenzi.
Hivi unajifanya ukauzu gani?
Kia, wewe una uhakika kwamba una mahusiano au una?
Wewe ni mshenzi kumbe wewe.
Mimi sina mahusiano naye na
Kama una mahusiano yote simu yako.
Una mahusiano naye?
Lete simu kama una mahusiano.
Kama unakataza.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Pokea tu simu yako.
Kurusumu ndo anapiga huku kwangu.
Eh?
Kurusumu ndo anapiga huku kwangu.
Anakupigia huku?
Eh.
Sasa anampigia huku huyo.
Sasa hapo
Itakuwa labda ndo anataka kumwambia mchukue amlete huku.
inawezekana.
Hebu mpokelee kwanza.
Eh. Naam.
Halo, mbona muda wote nakupigia simu upokee, upo wapi?
Eh. Mimi nipo mbali kidogo sasa hivi.
Eh, kwa hiyo utachelewa, maana kuna sehemu nitaka unipeleke
Wapi wapi?
Sinza.
Nitachelewa, chukua usafiri mwingine.
Aya, kama umeshiba hela poa.
Poa.
Mbona kwambia umeshiba hela, kwani uaga pamoja na mapenzi lakini anakulipa? Au kwa sababu mapenzi yameisha?
Mara moja moja huwa analipa, inategemeana kwa sababu yeye anaheshimu hii ni biashara. Kwa hiyo mara moja moja yeye huwa anamwambia wewe usitoe, chukua chukua bana ukajine hivyo.
Inaonyesha unamkubali sana.
Na jeuri ana.
Eh, sasa.
Manjani?
Na ujeuri binti.
Ni jeuri?
Naanza ndo naanza kuona sasa hivi.
Baba vijana
Alikuwa ni mpole. Sasa ndio ilivyo, yani siku zote sisi yani niseme tu binadamu anapokuja kukuomba mikono inakuwa nyuma.
Ah, si.
Baadaye sasa akishapata mikono iko juu, maana sio mbele tena, mikono iko juu. Ehe. Mtazamaji, unapigiwa simu tena na nani?
Unaona
Mumeo. Sasa ungekata tumalize kwanza.
Ah.
Usikute mumeo sasa ukipokea tutakuwa tunaharibu. Mtazamaji, tunamsubiri Kurusumu afike Sinza kwa Lemi. Mtazamaji, tunamsubiri Kurusumu au sigiri wake na dada hapa. Lakini wakati tunamsubiri, naomba au natamani akifika yule pale ambaye inasemekana ndio mwanaume wake ambaye ana ujauzito Selemani asimkute. Hivyo Selemani, nakuomba ingia kwenye chumba hapo. Tulia pale mpaka pale ambapo mimi nitakuita. Kwa hata kama utasikia Kurusumu amefika, wewe usije mpaka mimi nitakapokuita. Ingia hapo kwenye chumba hapo. Kuna mtu utakaa naye msijali. Ingia hapo. Sawa. Mtazamaji, nafanya hivi, lengo langu nipime taarifa. Taarifa anazotoa akiwa na dada na taarifa ambazo anazungumza akiwa na Selemani zina uwiano au analeta uongo uongo, kwa sababu uongo uongo ndio utafanya sasa tuendelee kupata doubt kubwa ya kwamba ujauzito ni wa Selemani au ni wa mtu mwingine. Mimi naitwa Top Content Creator, tunasubiri afike.
Napiga.
Sawa, weka loudspeaker tafadhali. Nikusaidie kushika.
Sawa.
Halo,
Eh, hello.
nishafika.
Umeshafika? Ingia ndani moja kwa moja. Kwenye ile gate je, usiingie moja kwa moja, kuna mtu utakutana naye, atakuelekeza nilipo.
Tayari niko hapa.
Karibu huku eh. Dada. Karibu, karibu. Karibu sana.
Kuwa na amani kabisa. Mbona kama una wasiwasi?
Hamna.
Sio na wasiwasi. Mi naomba nikae hapa katikati hapa. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Mabonge.
Mama, eti mama yangu tena dada yangu Kurusumu, mimi unanifahamu?
Hapana.
Umeshawahi kuniona sehemu yoyote?
Hapana kwa kweli.
Niangalie vizuri.
Na kuangalia ndio.
Au nijui? Dada pale unamfahamu?
Eh.
Labda unamfahamu vipi?
Ni madamu wangu, ni dada yangu.
Ni dada yako.
Eh.
Mama hapa unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Naye unamfahamu vipi?
Mama yake mkwe.
Mama mkwe. Sawa. Basi dada pale amekuita, kuna jambo tunatamani kuzungumza na wewe. Kikubwa ambacho tunahitaji kutoka kwako ni usikivu tu. Au ushajua anachotaka kukwambia?
Hapana.
Sawa. Dada karibu.
Asante. Kuhusu mdogo wangu. Mimi nataka nikuulize, naomba tuwe mkweli kwangu. Mimi na wewe tumeishi miaka mingi sana kwa kuheshimiana, kwa upendo, bila ya kufichana jambo lolote. Mimi nataka unihakikishie kuhusu ujauzito wako. Nataka uniambie kuhusu mahusiano yako wewe na Sele.
Sijui hata nianzeje, maana sielewi.
Hapo hapo.
Yaani uelewi nini sasa?
Naona tu nimepigiwa simu, nimeitwa. Aya, naona kama hapa sijui naojiwa, kamera zinaniangalia, kwa hiyo sielewi ni shida nini.
Shida ni kwamba
Mama naomba kaa kwa pale. Samahani mama.
Na mlivyonibana bonge.
Mama naomba kae kwa pale. Sogea hapa kidogo dada. Msikilize dada pale.
nadhani unajua ugomvi wangu kati ya mimi na shemeji yako bila shaka.
Ndio nafahamu.
Na nishaongea na wewe zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu kuhusiana na ujauzito wako na mahusiano yako. Ukaniambia kwamba mahusiano yako yako vizuri. Naomba nikuuliza tena mbele ya mama, mbele ya kaka hapa. Niambie kuna kitu gani kinaendelea kati ya wewe na Selemani, na kama kuna kitu kilichojificha kwenye huo ujauzito wako. Mimi nataka nifahamu kwa amani tu, bila shida yoyote, mdogo wangu.
Kwani dada, si tulishaongea, nimekuambia kabisa mimba ni ya Sele. Sasa nashangaa mnaniita, mnaanza kuniwekea vikao milo. Mimi nishasema mimba ni ya Sele, hakuna mtu mwingine.
Samahani, wakati tunaendelea nilikuwa naomba unipatie simu yako mara moja. Samahani.
Simu tena sio kweli.
Yaani siifanyi chochote, naiweka tu hapa.
Sio kwa sasa hivi bwana.
Ndio maana nikasema hivi, yani nachukua tu naweka hapa, siifanyi chochote, siifungui.
Sawa nitakupa lakini
Si uitoe tu hiyo simu inawekwa pale, kwani kwenye simu kuna shida gani?
Au kwenye simu kuna chochote kibaya ambacho hutaki si.
Hamna kitu.
Ndio maana nikasema naomba iweke hapa.
Iweke pale, mpe aiweke pale.
Dada labda ongea naye wewe, labda atakuelewa.
Kuhusu
Unaogopa nini kwenye simu kuna nini?
Hamna kitu.
Basi mpe aiweke pale.
Sasa kama hamna kitu si ndio iweke hapa? Au mpaka akwambie bosi wako?
Aya sawa naiweka.
yeah.
Lakini naiweka simu yangu sitaki ikaguliwe.
Ikaguliwi. Kwa nini ikaguliwe?
Ina nini mpaka isikaguliwe?
Kwa nini una wasiwasi?
Una wasiwasi na nini?
Hamna, maana naona tu sielewi. Dada kaniita kanipigia simu, njoo nimekuja, naona mara huyu anarekodi kamera, wewe unanioji ko.
Yaani haya yote tunafanya hapa hakuna kitu kinachofanyika kwa nia mbaya. Au hapa hamna kitu ambacho ni kibaya. Tuna vyote tunafanya kwa lengo la kujenga Kurusumu.
Sawa, kwa kweli unaona sio kibaya, ila kwangu mimi ni kibaya kwa sababu watu wengi wanaangalia mitandao ya kijamii. Watakavyoniona yani watanichukulia.
Wewe umejuaje kama hii tunapeleka kwenye mitandao ya kijamii?
Sasa jamani, kama hivyo mtu anakurekodi kamera sapo, nadhani inakuwaje?
Kwani wewe utaonekana peke yako?
Ndio maana
Wote hapa tutaonekana.
si tutaonekana wote.
Kwa hiyo unachoogopa kuonekana ni nini?
Haya sawa.
Sawa. Unaweza kunitajia Loki?
Loki tena. Sio kweli.
Basi sawa. Ikiwepo tu hapa nadhani hamna shida, ni jambo zuri. Dada unaweza kaendelea kuongea naye.
Mimi nataka tu anieleze, kwa sababu sielewi kakaangu. Mimi ni mwanamke mwenzie, mimi ni bosi wake.
Kuna kitu nahisi ananificha. Sasa ninatamani kusikia kutoka kwake kuliko kusikia kwa mtu mwingine yoyote. Mimi naishi naye kama mdogo wangu. Hakuna anachokitaka mimi nikamnyima. Nyumbani kuna matatizo namsaidia. Dada anataka nguo hii namnunulia. Mshahara nampa kwa wakati. Kwa nini tumekuwa kama kuna vitu hapo katikati havieleweki?
Ni kweli anaongea, ni kweli waga anakusaidia na kusupport.
Hivyo ndio ni kweli, kwa sababu nakaa naye nyumba moja. Sasa anavyosema niseme ukweli, mimi hapo sijui sasa niseme ukweli gani, kwa sababu ukweli nishawaambia.
Ujauzito ni wa Sele.
Selemani kabisa, nimalizie labda na jina Selemani bodaboda, yeye mwenyewe anamjua, kwa hiyo sio wa kujielezea sana.
Ulianza mahusiano na Selemani lini?
Toka nimekuja hapa da.
Wewe unalijua hilo dadangu kwamba wameanza mahusiano tangu alipokuja?
Ndo nalisikia kakaangu.
Ndio unasikia.
Ndo nasikia.
Sawa.
Kwani siri ya mtu.
Jana ulizungumza na Selemani?
Sijazungumza naye.
Si ulisema jana amekwambia wamezungumza na wamekubaliana au sio jana?
Hapana, haki ya Mungu. Wewe kuhusumu. Si nimekuuliza kabisa kuhusu Selemani. Ukasema mmeongea. Eh?
Ndio tuliongea, lakini sio kwamba tunaongea kila siku. Ni kweli tumeongea, ila sio kila siku.
Kwa hiyo jana mmeongea mjaongea?
Tuliongea kidogo tu, sio sana.
Mbona unasema mjaongea?
Sasa naona mambo kama nataka kuwa mengi hivi.
Mliongea nini?
Tuliongea tu vitu vya kawaida.
Yaani vitu gani unaweza kutuambia?
Jamani.
Sema mlivyokuwa mnaongea na Sele jana.
Tumeongea tu kuhusu hili tumbo basi. Sasa mimi sijui.
Yaani unaweza mliongea kwa njia ya message, alikupigia, alikuwa
Tulichati na tuliongea kabisa kabisa.
Unaweza kutuambia labda mlichat na mliongea kitu gani?
Ongea bwana, unatuchelewesha.
Si jamani, mimi niongee kwa sababu mimi nishaelezea mimba ni ya Sele. Kwa sasa hivyo maswali mengine
Ah, sisi hatujauliza kuhusiana na mimba. Mimi nimeuliza Sele jana uliongea naye?
ndio nimeongea naye, nimekubali kuhusu mimba.
Uliongea naye kitu gani? Kwamba mimba ni yake.
Ndio.
Wewe na yeye bado mna mahusiano au mna mahusiano?
Jamani, sasa mimi nina mimba, kwa hiyo nawezaje tusiwe na mahusiano? Na mahusiano naye bado ndio.
Na unampenda?
Sana.
Eh? Na hujawahi kumtamkia kwamba muachane umtaki?
Kwa kweli hapana, sijawahi kumwambia.
Kabisa.
Ndio.
Na
Msichana mnafiki wewe.
tangu ufike Dar es Salaam hapa haujawahi kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote zaidi ya Sele bodaboda. Kuna ukaribu gani uliopo kati yako wewe na baba mwenye nyumba unapoishi, ambapo unapofanya kazi?
Hakuna mahusiano yoyote zaidi, yeye ni bosi wangu na muheshimu kama bosi wangu. Sasa sijui kama labda kuna kingine chochote siwezi nikakijua, labda yeye ndo anakijua kwa kweli.
Namba yake unayo?
Nayo.
Umemsave vipi?
Bosi.
Umemsave vipi?
Bosi.
Unaweza kanionyesha?
Jamani. Changamoto.
Changamoto yote kama kutaka kwa mambo yawe makubwa ni wewe.
Sawa.
Sababu unaambiwa fanya hivi unasema jamani.
Ngoja tu atuoneshe alivyomsave. Tuoneshe ulivyomsave bosi. Bana anatuonesha amemsave, anasema baba mwenye nyumba amemsave bosi na ana ukaribu naye yoyote zaidi ya kikazi.
Kaka angalia hapo. Asije akabadilisha, sijui akafuta, sijui.
Usifute chochote sasa. Lete tu mimi nitaangalia. Ngoja nitaangalia.
Si umpe ataangalia.
Si nipe nitaangalia.
Sasa jamani, simu ya kwangu sasa mtu.
Kwani bosi inapotea? Si mtu anaangalia tu bosi inaonekana.
Hii namba kweli imeseviwa bosi Gilbert. Ni namba yake inaishia 04. Ana namba ngapi kwani?
Namba 2.
2. Sawa. Unaweza kuniruhusu niangalie angalie kidogo simu yako?
Sasa hiyo tena changamoto nyingine. Mmetaka simu nimewapa, password nimetoa. Sasa mnataka tena muende kwenye vitu vingine ili iwe.
Basi sawa, basi nitajie tu password alafu mimi sifanyi chochote nairudisha.
Mkitaka kitu mimi nitawatolea kwa kweli.
Ah, sikia wewe nitajie tu mimi nairudisha huko. Sifanyi chochote kweli. Basi sikia.
Sasa nakutoleaje?
Toa.
Nakutoleaje? Yaani mkitaka kitu mimi
Toa
Ndio
nitatoa mwenyewe.
password tuangalie mambo yasiwe mengi.
maana nikasema hivi, basi wewe toa alafu mimi niiweke huku.
Kwani Kurusumu, wewe unaficha nini?
Au kuna kitu nakificha?
Hamna.
Sasa kitu gani?
Sasa hivyo wewe nitajie tu password inaandika usiandike. Nitajie mimi hapa. Sasa ukitoa wewe inakuwa ina iloki alafu nitajie basi.
Hey, Mungu wangu.
Nitajie mimi.
Lion.
Lion. Mbona nakataa?
Kwa herufi kubwa.
Aya. Ni kweli password aliyotoa ni kweli, ni line imetoa, tunaweka huko. Kwa hiyo wewe hujawahi kumtamkia maneno yote Selemani kwamba sio hadhi yako na nini, hujawahi mwambia
Sijawahi kumwambia.
kabisa?
Ndio.
Sawa. Selemani, naomba mlete Selemani. Naomba sogea hapo tafadhali.
Haki ya Mungu.
Selemani, naomba aje Selemani. Selemani yupo hapa. Si ulimpigia ulimwambia unataka kulete huko. Mwishoni ukamwambia wewe umeshiba hela wewe. Si ndio?
Hata kujibu anashindwa.
Hawezi kujibu, amechanganyikiwa. Njoo kaka. Si ndio huyu Selemani?
Kikulacho tumboni mwako.
Ndio yeye.
Ndio mwenye ujauzito. Sawa. Kaka inakuwaje?
Shwari.
Selemani, jana Kuluthumu alivyokucheki alikuambiaje kuhusu mahusiano yenu?
Ni meseji nyingi tu, ila point ya msingi alisema mimi na yeye basi, yani tuishie hapo, afu na maneno mengi.
Wewe umesema kwamba hujawahi kumwambia mwachane.
Mimi sijamwambia, labda tu yeye mwenyewe, labda amechanganyikiwa yeye, labda sio mimi.
Ni kweli kaka, unamsikia anapokukataa?
Wewe namba yako leo haijui.
Wewe una akili timamu? Brother, si umesoma message hapa?
Nimesoma eh.
Sasa anachokisema ni nini?
Sawa. Kuluthumu ulimwambia Selemani mwachane ukumwambia?
Sijamwambia mimi.
Una uhakika?
Sasa hizi message nimekuonyesha ni za nani?
Lete tumuoneshe, labda amesahau.
Kuruhusu usifanye watoto wadogo, watu wazima wao usicheleweshe.
Yaani huyu anaanza kutuchanganya. Mtazamaji, huyu ana kitu ambacho anashindwa kusema.
Sasa kila kitu anakataa. Oh, mimi sikufanya. Ina maana hizo message kaziandika mwenyewe na kaziforwardia mwenyewe.
Hey. Yaani unataka kunichanganya kabisa. Message zimeonekana tumeona. Sasa unatakataa kitu gani?
Muoneshe hizo message.
Kwa
Hii namba ya nani?
Au mtoto wa watu hana akili?
mtu alishika simu yako?
Hii namba ya nani?
Ya nani? Sasa mbona namba yako afu unamwambia ya kwako kweli?
Sasa jamani, simu si yake au?
Hii hapa namba iliyotuma hii message hii ya nani?
Ya kwangu.
Eh?
Ya kwangu jamani.
Sawa. Kwa hiyo ulimwambia mwachane kumwambia?
Mimi nilimtania tu, sikuwa serious.
Na maneno yote ya makali wewe mwambie
Ipo hivyo sasa, sidhani sasa mkinioji tena vingine sijui sasa nijibu nini.
kwamba ulimtania. Ni kweli kaka alikuwa anaongea kwa utani?
Huo sio utani bwana. Utani gani huo? Huo sio utani, mimi sidhani.
Kweli message mikali hiyo useme utani, hata kama ungekuwa unatania wewe ungekubali.
Message zilikuwa kali sana.
Message ni kali, maneno makali aliyomtamkia mwenzie. Sasa hapa anasema alimtania. Angekuwa anatania yeye angekubali.
Ungetaniwa wewe kwa maneno yale ungekubali?
Ni kawaida hiyo.
Umemwambia huyu ana njaa, wewe sio type yake. Ni kweli?
Labda mumuulize yeye mwenyewe. Maana
Wewe si ndio umeandika zile message?
sawa ndio nimeandika mimi. Sasa kilichomfanya mpaka aje huku aonyeshe hizo meseji zote ni za nini?
Kwa hiyo hakutakiwa kuja.
Sijajua sasa yeye huku kafuata nini, kwa sababu mimi ndo kama hivyo mnamuita Selemani amekuja, ndo maana nashangaa amefika saa ngapi.
Kwani wewe umefuata nini huko?
Nikuulize wewe.
Unaona kaka, nilikwambia huyu anakudharau.
Kazi ipo kweli. Kazini kuna kazi.
Hebu kaka, hebu subiri. We kuhusu mtu nyoshe maelezo. Kaka amekuuliza uliongea na Selemani usiku ukasema hujaongea naye. Nilikupigia simu mimi ukaniambia umeongea naye mmeelewana. Amekutumia message hajanitumia. Umefika hapa message zimeonekana umemdharau mwenzio. Oh, nilikuwa namtania. Hebu yakusanya haya maelezo. Afu tugae jibu lilikuwa kamili. Hebu yaangalie tu haya maelezo. Afu jifikirie ni yako sawa sawa.
Yaani sijui hata niseme nini.
Sema unavyotaka kusema.
Sema hivyo hivyo.
Sema ili sisi tukuelewe na tukusikie.
Si hizo hapa meseji kaonyesha, sasa mimi nitaongea nini tena chingine?
Kwa hiyo ni kweli uliandika.
Basi sawa, manake ni kweli, si ndio ulimwambia nataka kuachana?
Nimemwambia.
Sawa. Tunatamani kujua nini ambacho Selemani amekukosea mpaka ukamwambia mnataka kuachana, na hivyo ulimwambia kwamba yeye sio hadhi yake na kiumbe ulichonacho akimuhusu. Kwa nini ulimwambia hivyo?
Mie nimemwambia tu.
Inawezekana kuna sababu amekosea, usitufiche, tuambie ukweli. Labda kitu gani amekifanya, kwa sababu kwa yule dada si unatakiwa uondoke.
Najua.
Na ni kweli mlikubaliana na yule dada kwamba ukizingua inabidi urudi nyumbani.
Sio nikizingua, yeye aliniambia atanisafirisha nitaenda nyumbani kama nikihitaji huduma, kama kitu kimekwama nimpigie simu yeye. Sasa hivi vingine sijui.
Yaani kipindi unakuja hapa akukwambia kwamba ukifanya hiyo issue kama mimba nini nini utarudi.
Hapana.
Dada, ni kweli kumwambia? Mbona anakukataa?
Atakataa mengi tu kwa leo. Maana kaza kukataa tangia mwanzo, alipofika hapa anakataa.
Hayupo sawa.
Hayupo sawa.
Hayupo sawa.
Kwa hiyo ni kweli mlikubaliana hivyo, hamkubaliana?
Mimi sikumbuki.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.